Assalamu alaikum guys, leo nimekuja na ingine moto moto. Guys, niliwaambia asili za miti za kivumbazi ni karibu miti 50 ama 100 ama 40 kikuwa ndogo. Na hizi miti ama mimea ambazo zina asili ya kivumbazi zinakuanga powerful sana kwa matibabu na kwa magonjwa yasiyokuwa ya guys, mnanielewa? Leo nataka kuwafunza kitu ya maana sana, kitu maybe ambao hujaisikia, na kama ushaisikia haufanyangi, na ukifanya utafaulu sana kwa dunia, utaona change. Na kuna kitu moja nataka kuambia guys, mimi sioni venye mtu anaweza niambia anatumia hizi vitu na aoni change yote kwa maisha yake. Sioni. Mtu ananiambia, mtu ataniambia even though hakuna mtu mwenye already ameniambia, na pia kuna kuanga na subira, ati nimefanya, nimeomba, nimetumia hii na nikatumia hii na hujaona hata hivi ka kitu kadogo. Mi naweza nikashangaa cause mimi natumianga hizi vitu na ninafanya dua. Kwanza leo, yani leo hata sijui nitashare na yani sijui nitashare na nani. Kuna kitu ilikuwa imehappen. Shetani amekuwa akinitafuta hivi hivi. Shetani amekuwa akinitafuta. Yani mwaka ya 23 mi na shetani tunakuanga hivi hivi, nikienda step moja shetani anakuanga mbili, na mimi nani? Maombi. Leo wacheni niwaambie, mpaka nilichelewa kazini nikaomba, mpaka kuna swala zingine inaitangwa, sijui inaitangwa dua ama inaitangwaje, ya jua ikishachomoka. Kuna ile fajri, kuna sala ingine ya jua ikichomoka, unasali rakaa tatu. My friend, mimi nimeona muujiza. Na tule tumafuta twangu nawaambianga twenye nilifanyianga rukia, guys, nilikuwa nimejipaka. Mi nilisema hata kama nikunuka ninukange, lakini na make sure shetani hakuna mahali tutapatana naye. Na make sure mimi visirani na vikwazo za shetani sizitaki. Guys, nataka kuzeeka polepole bila kusumbuliwa na shetani. Na mjue niliwaambia shetani wanga anaomba sana kutushinda. Kwa hivyo kama wewe unaomba, piga kompe shetani, yani wewe uombe kumuliko yeye. Unaona? Guys, ni vitu ngapi wewe ushaiomba Mungu? Mwenyezi Mungu uanga anatupatia vitu kabla hata tujamuomba. Sasa iwe ni mzima, una breathe au breathe kwa oxygen. Mungu alikupatia watoto na hukumuomba, alikupatia. Kuna mtu analia hivi Mungu ampatie mtoto, bado Mungu hajampatia. Lakini we Mungu alikupatia. Kuna mtu sahi analia usiku na mchana na mko usiku anaomba Bwana Mungu ampatie mume. We Mungu alikupatia mume bila kumuomba. Guys, eh? Vitu ngapi umepatiwa na Mungu? Ukapatiwa kazi, haukuomba Mungu kazi akakupatia, haukuomba Mungu bwana akakupatia, haukuomba Mungu mtoto akakupatia, afya uko nayo njema na hukuomba Mungu akakupatia. Jua kuna watu wengine wanalia usiku na mchana wakililia hizo vitu na bado wako kwa subra, bado wanaongoja Mwenyezi Mungu awapatie. Kwa hivyo guys, nataka kuambia kitu moja. Kuna vitu mingi Mwenyezi Mungu ametupatia zenye hatuoni, lakini nataka kuambia leo hii, itisha Mungu. Na kama kuna kitu ushaitisha Mungu akakupatia, hebu niandikie hapo kwa comment. Kama kuna, hata usiniambie ni nini, sema ile kitu uliitisha Mungu, kaambia Mungu nataka hii na akakupatia, andika hapo. Mimi ni vitu nyingi sana nilitishanga Mungu. Na sometimes unamuitisha anakosa kukupatia hapo, alafu anaanza kunipatia wakati hata nimesahau miezi 2, 3, 4, 5, Mungu anani, ile kitu nilikuwa nimeomba naona Mungu ndio hii amenipatia. Mimi ni vitu nyingi sana nishaomba Mwenyezi Mungu na akanipatia. Na wakati unaomba Mungu, omba Mungu kitu ya maana. Usiombe Mungu vitu selesele, omba Mungu kitu ya maana. Omba kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia tumuombe, tumuombe, tumuombe. Mwenyezi Mungu sio adhumani, lazima atatupa. So guys, leo nataka kuwafundisha vitu muhimu sana. Mtu uko na kesi kazini, mtu riziki yako imekuwa ngumu, yani hata kazi haupati. Unaenda, yes, unaamuka unaenda kutafuta kazi, lakini unapata wengine washachukua hiyo kazi yako. Sawa.
Maybe uko na unataka kufanya exam, mtihani, unaenda interview mahali, vitu kama hizo guys. Nataka kukuonyesha njia natural, njia yenye mpaka tumeambiwa na Mwenyezi Mungu tufanye, lakini hakuna mtu anafanyanga, hatufanyangi. Nataka kukuambia hii kitu na bado niwaonyeshe mmea fulani guys, eh? Nataka niwaonyeshe mmea fulani ambapo nimewaambia huu mmea ni powerful sana. Kwanza ni dawa ya kidney, ni dawa ya liver, ni dawa ya sukari, ni dawa ya bakteria za tumbo, ni dawa ya arthritis, ni dawa ya ini, tumeongea, ni dawa ya cholesterol, inakukinga usipate ugonjwa wa kansa, inafanya ngozi yako ikuwe nzuri, ni nzuri. Na hizi miti guys, wacheni niwaambie, zilifichwa. Nikikuonyesha hii mti, maybe utasema hujui. Maybe utasema haujui. Na ni mti mmea hii ilikuwa babu yangu alikuwa, kuna sehemu za mbali tulikuwa tunaendanga na babu yangu kuitafuta wakati kumenyesha mvua nzuri, zilikuwa zinajitokeza zenyewe, na alikuwa anachuna mpaka zingine anazieka, na tulikuwa tumepanda nyingi sana guys. Ilikuwa inaitwa mwendwa. Mwendwa, ushaisikia mti inaitwa mwendwa? Mwendwa ni kupendwa. Sijui babu yangu alikuwa anaita hivyo kwa nini, na kizungu nitawaambia jina yake. Sawa, maybe iko kwenyu, unaweza enda uulize nyanya yako, hii mti shosho ushaiona hii mti mama yako, umuulize kama wewe hujui, hao wazee wazee wanaijua. Iko hapo kwenyu, unaipitanga tu hivi, wewe unaona tu mti imezaa na ushughuliki. Babu yangu alikuwa anapatia watu sana sana wenye walikuwa wanapakwa momai, walikuwa anaambia watu waoge nayo, na pia inatengenezwa dawa kwa sasa, na iko na mafuta yake inatengenezwa, ambayo mafuta yake ni expensive sana, lakini kumbuka ile wakati babu yangu alikuwa tunaoganga nayo. Sawa, ukikuja umekosana na mume wako, sijui umekuja vitu zimehagarana, alikuwa na kwanza anakuchapa na hiyo mti, anakwambia hivi, yani sisemi kuchapwa, anakufanyia hivi, ni kama mtaani, ni sister brother, sijui ni nephew wa mtaa, sijui nephew wa kivumbazi, yani wako wengi guys, na hizi miti ni powerful kwa spiritual way, inasaidia sana. So guys, kama uko YouTube na utapata hii video, fanya ima ukuje YouTube, naitwa Zamzam Rehema. Nini yangu sijui ilifanyika nini ya YouTube, nikijaribu kuclick pale kwa mbayo inakataa, so mi sijui nini ilifanyika. Ni search tu Zamzam Rehema ukuje, kwa sababu hii nayo ukikosa, mimi mtu asiwahi niambia sijui, yani usiwahi jilaumu. Juu Mungu ameniletea hapa siku ya leo, amenipatia uhai, maybe nikuje nikuambie hii siri. Watu wengi hawaifanyangi hii kitu, watu wengi hawaifanyangi. So tutajifunza kuhusu hiyo mmea. Already nimewaambia hiyo mmea inatibu nini. Kwa hivyo ile kitu nitafanya tu ni kuwaonyesha mmea, na kwa sababu sina hiyo video ya hiyo mmea, nitakuonyesha hapo picha na utaona unajua, sawa. Nitaiweka kwa nini? Yaani ukiingia kwa YouTube ndio utaiona, na kwa watu wa TikTok nitawapostia pale utaona. Hii ukiiona my friend, enda utengeneze, sawa? Enda uitengeneze, utumie venye nimekuambia na utafaulu. So twendeni niwaibie kwa kasiri kengine guys. Msikaange tu hivi hivi mnaumia juu ya kutojua. Na omba Mungu ile kitu unataka. Omba, omba. Mungu anatuambia tumuombe. Yaani usikae tu hivi ndee ati Mungu juu unangoja Mungu akupatie. My friend, amuka usiku, omba Mwenyezi Mungu ile kitu unataka. Anaweza ikakawia kidogo, anaweza akaiharakisha, na pia anaweza akakujibu hapo hapo. Na pia anaweza hiyo kitu unamuomba, anaweza akaipatia watoto wako, ukaipata kupitia watoto wako, which is ni nzuri. Sawa, ni nzuri. Unaweza omba Mungu saa hii akupatie gari. Mungu aone wewe venye uko careless, hatakupatia gari juu itakuangusha ikuue. Hiyo gari atapatia mtoto wako akuwe anakubeba nayo. Si hata hiyo ni nzuri? Mwenyezi Mungu anakubadilishia na kakitu kengine, maybe anaweza akakupatia tu my friend. So lazima uelewe Mwenyezi Mungu venye huwanga ana work. Na pia kama kuna wageni hapa kwa TikTok, kama kuna wageni kwa TikTok, kuna video nyingi sana zenye zinaweza zikawasaidia YouTube, video mrefu, huwanga tunaweka kitu kadogo pale TikTok Juu nikiweka yote wanga tu inajikati yenyewe, si ati nakuanga tu nimeweka yote alafu inafika mahali inajikati, kipande kimoja kinakosa kucheza. Kwa hivyo fanya ima uende YouTube, utafaidika sana. Kama venye nimesema, naitwa Zamzam Rehema. Labda akaka kitu tu ndio unangojea tu haka, uone life yako ikichange. Tuende kazi. Tumesema inaitwa agrimony, kitu kama hiyo agrimony na kizungu. Ni nzuri kama uko na shida ya tumbo, infection, uko na fibroids, uko na uvimbe kwa tumbo, sawa, uko na bleeding, maybe una bleed. Ni nzuri kwa mrija wa mkojo, kufungua zile fallopian tubes, ni nzuri sana na inakufanya unakuwa kama uko na shida ya kizazi ni nzuri, sawa. So guys, tutumie kama unaweza ukaipata tumia, na kama unaweza ukaipata online, sijui inaitangwa Amazon, sijui inaitangwa nini, unaweza ukaoda juu huku naonanga shosho huyu anatumia, sawa, anaoda analetewa. Na kuna zile nchi ziko, kwa mfano unaweza upata kuna sehemu zingine Kenya iko, unaweza ukapata iko Tanzania, iko Uganda. Kwa hivyo enda utafute kama unaweza kutafuta, kama unaweza pata Kenya tafuta, kama huwezi pata order kwa Amazon. Ni nzuri kwa kudetox mwili, ni nzuri kwa magonjwa mengi sana, mengi sana. Na shida ya uso kama uko nayo ni nzuri sana. I wish ningekuwa nayo hiyo fresh ni nzuri. Na inatengenezangwa mafuta na ni expensive sana. Na bado hizi mimea ndio zinatengenezwa vidonge, unaenda kwa duka, unanunua kwa hospitali na unakunywa. Kwa hivyo ukipata kitu kama hii fresh, kunywa, ichome, fanya venye ni ujicleanse nayo, ni nzuri. So guys, kuna hii kitu asubuhi huku Warabuni hakuna, sijaiona. Kuna hii asubuhi tukiamuka saa 11, saa 12 Kenya, kuna kuanga kila mmea inakuanga na maji, kila mmea inakuanga baridi, inaitwa emwe. Niandikie hapo kwenyu na kwa comment mnahitaji, kwa Kikamba tunaita emwe, sawa. Ile hata ukitingiza mti hivi unaona maji inamwagika, sawa. Hii maji kama kuna kitu inakusumbua kupitia masomo, unataka kufanya exam, unataka kwenda kutafuta kazi, unataka yani kuna vitu zinakukalia ugumu. Guys, kuna siri moja Mwenyezi Mungu anatuambia, na hii siri Wakikuyu kwanza wanajua. Juu Mkikuyu anasemanga kanyoni karia gokiraga tene sijui ndio kanakulanga ile kigunyo kitu kama hiyo, shasa una Kikuyu. Yaani ule ndege huamka mapema ndio upata ile mdudu mnono. Unanielewa? Na ndio unasikianga Wakikuyu wakisema Nairobi yaga yani andu metoro. Yaani Nairobi watu waligawiwa watu, yani watu wakiwa usingizi. Hapa tunaambiwa nini? Na Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Mwenyezi Mungu anatuambia tuamke mapema wakati Mwenyezi Mungu anagawa riziki. My friend, isigawe kama uko kwa kitanda. Amuka mapema. Kwa hiyo ubari, unaona hiyo maji yani kabla haijakauka, hiyo maji kabla haijakauka. Na hapa ndio nataka kuelekea. Unapata mtu anakuambia ameoga na kivumbazi, hakuna kitu imehappen kwa sababu umeenda kuchuna kivumbazi kama jua imewaka. Na ndio maana nawaambia haka kamaji kenye kana kuanga kwa mti, kana kuanga kana baraka nyingi sana, kana baraka, kanatoa nuks, kanalete, kanavuta kila kitu, kwa sababu kale kamaji kamewekwa hapo na Mwenyezi Mungu. Uamke mapema juu Mwenyezi Mungu anajua ukiamka mapema utaomba, ukiamka mapema kuna vitu nyingi sana, kuna siri ya kuamka mapema. Wewe usingojee jua ikutangulie, ati sasa jua imesha kutangulia wewe ndio unaamka jua imeshawaka. No, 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 no. Na ndio tunaambiwa ile maombi ya asubuhi, ile maombi ya asubuhi kabla jua haijatoka, hiyo maombi ukiomba hiyo maombi ya asubuhi, kila kitu yako siku hiyo inaenda nywee. Riziki itakuwa rahisi, nuks hakutakuwa kukosana na watu, yani kila kitu yako itakuwa. Sasa we mwenye unaenda kotini, unajua kabisa hujadhulumu mtu, amuka mapema, fanya dua zako, wacha hiyo maji kugonge ukienda. Ukienda hivyo maji na kuguza huku, my friend, ni baraka, inatoa nuks, inatoa kila kitu.
Hiyo maji. Hiyo maji bado ni nzuri kwa macho. Kama uko na shida ya macho, chukua hiyo maji uweke. Sawa, unanipata? Hata ukiweza kuenereria hiyo maji kwa mahali tu kwa ikuwe inajitengeneza inakuja chini, alafu inajaa kwa mkebe unaoga nayo. Ni nzuri hiyo maji, inatokanga heaven direct. Mnanipata? Sasa mnanipata? Wewe mwenye unataka kwenda kufanya exam, unaenda interview, amuka na hiyo maji kugonge. Wakati inakugonga unaomba Mwenyezi Mungu, unaambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kabla uja, yani usinisahau. Yani wakati unapatia waja wako, Mwenyezi Mungu nipatie, nimeamka mapema, hata jua haijatoka. Omba Mwenyezi Mungu, mubembeleze, mwambie Mwenyezi Mungu atakupatia. Mwambie kabla ujazuru wengine, na mimi nataka usinisahau, niwe mmoja wenye kupatiwa. Wakati zinagawanywa niwe mmoja. Wewe umelala utakaa hapo, wewe unangojea jua itoke ndio uanze kuomba. Siamke uombe hiyo sala ya asubuhi, mfanya maombi ya asubuhi, maombi ya asubuhi kabla jua haijatoka, na maombi ya usiku. My friend, kuna siri katika hizo maombi mbili, siri powerful. Na haka kama maombi kengine nimewaambia kajua ikitoka hako kana kuanga kazuri sana, especially kama mtu uko kazini, kuna kakitu kana kusumbua, omba raka tatu my friend, utaona miracle, utaona ni kama drama, ni kama video. Mimi Mwenyezi Mungu leo venye amenifanyia mi hata sijui guys, si yani sijui, mtu mwenye tu anajua ni brother yangu. Kuna kisanga imefanyika asubuhi, nilikuwa naambia Waiguru, angalia mulika mwizi, mimi mnataka kuniekelea, angalia mulika mwizi. Kuna story ati sasa mtu anasema sijaamuka kumfungulia mlango. Na mimi niliamka, yani leo ndio niliamka mapema nikafungua. Wakati ananipigia simu ni mama alikuwa amelete mfanyikazi wake. Wakati amenipigia simu yeye ndio ametoka, ndio amedrop mfanyikazi. Nikamwambia mlango nilishafungua kitambo. Sasa Waiguru ameamuka ati sasa mimi kunihami. Wakati msichana alikuja akaniambia, "He, kwani hujafungua mlango? Hiyo masaa yote nimekaa sijui jikoni." Nikajua hapa kitanuka. Lakini uzuri, mimi maombi asubuhi ninakuanga nimejihami, mafuta yangu ya rukia nakuanga nimejihami, na hiyo maombi nikaifanya hapo, nikaambia Mungu, unajua nini? Wacha tuone kama watashinda. Juu nimekuwa nikitafutwa hivi na kuna visirani fulani tu zinanifuata, lakini zinanifuatanga zote zina nini? Zote zinakosa mahali pa kupitia. So hiyo ni miracle moja. Mpaka huyo mwanamke nikamwambia, akaniambia oh, makosa ilikuwa yangu, mimi ndio nilienda Nikamwambia hapana, makosa ni yangu. Akaniambia hapana, achana na hiyo story. Nikamwambia hapana, najua nitaulizwa. So Waiguru alikuwa amekuja na pressure kuniuliza, nikamwambia angalia mulika mwizi, niliamka saa ngapi? Mulika mwizi umetuwekea kila mahali. Angalia ni wakati niliamka saa ngapi? Angalia simu yangu wakati amenipigia na wakati nimeamka. Angalia. Akanyamaza. Guys, kama sio maombi, ako kakitu kadogo mnajuanga, najua tajiri anakuanga right. Yani ni kama malaika, yani anajifanyanga akose yangi, hata akikosa yeye anakuanga right guys. Lakini maombi, Mungu hapana tambua. Mungu atambui tajiri, Mungu atambui mtu, cheo cha mtu. Mungu anajuanga kufanya uadilifu. Mungu alinifanyia vizuri sana, mpaka akanyamaza, akaibika, akafunga mdomo. So guys, ndio nawaambia kuna siri katika mafanikio. Hauwezi ukafanikiwa hivi hivi. Mwenyezi Mungu lazima tumuombe. Imagine, lazima tumuombe. Kama singeomba Mungu, mi najua hii ingekuwa ngori. Najua kwani ni ngori gani ngapi zishanipata mpaka ile siku niligundua siri ya kuombanga. Hivi nikiona kangori natangulia maombi. Mi hakuna kitu yangu nafanyanga kwa Mwarabu bila kutangulia kuomba. Nishaona vitu nyingi sana. So guys, ndio hivyo, acheni tumalize video. Nipike, nimeambiwa kuna chakula inatakikana mapema na mimi niko hapa tu nikifanya video zangu guys. Fanya hivyo utakuja kuniambia. Na kama hujaangalia ile video yenye niliwaambia venye mtu anajitohairishanga, venye unajicleanse, enda uangalie venye utajua kujicleanse. Ombeangeni mafuta yenyu. Mbona mimi ninaona nikifanikiwa guys? Niliwaambia kufanikiwa si kununua gari.
Kufanikiwa si nini, kufanikiwa ni hapa. Na leo nimevaa my favorite. Naweza sema nimefanikiwa, useme huyu anasema amefanikiwa na amevaa manguo zimetoboka. Hii ni favorite. Kwanza nimekawia bila kuivaa. Hii ni my favorite. Leo nguo yenye nimevaa, nikivaa hii kila mtu anajuanga we huku kwani kuna, yani napenda kale kanguo kako na shimo napenda sana. Hata nimevaa imeraruka napenda. Guys, so kubarikiwa si lazima uvae suti. Kubarikiwa ni hapa. Ukiwa tajiri wa hapa, ingine hata utaona kama ni shida. Ukiwa tajiri wa moyo, sawa, na ujue kujikinga na wachawi. Kuhusu hiyo majani nimewaambia, hii majani nimewaambia, hii majani ni nzuri kwa kidney, kwa sukari, pressure, arthritis, chemusha kunywa, magonjwa yote ya tumbo, magonjwa yote ya uvimbe, yote yanapona, na ni nzuri kwa uso. Unaweza ukachukua ukabonda bonda na ukajipaka kwa uso, na pia unaweza ukaogea kulete mvuto na kutoa nuksi guys, eh? Na kama kawaida nasemanga kitu, wakati unataka kujitoa nuksi, maombi lazima. Hauwezi ukatoa tu nuksi hivi bila kuomba, na niliwafundisha namna ya kutoa nuksi. Na hiyo maua yake inatengenezangwa nini, marashi, inatengenezangwa mafuta, unajipaka na inakuwa ni kivutio. Ukishaifanyia dua inakuwa ni kivutio cha kila kitu, sawa. So guys, sijui kama mumelani, ni nzuri sana na unaweza ukachoma kwa nyumba yako kufukuza vitu zote mbaya. Hata kama kuna mtu anakuendea, hata kuendea. Hizi miti zilifichangwa, nawaambianga zilifichwa, hakuna mahali unaweza ukazipata saa hizi. Eh? Hakuna Afrika mahali unaweza zipata, na ukizipata ni bahati. Chukuanga hizi vitu unajipandia kwa shamba yako, sawa. Unaweza ukachoma venye tu kivumbazi unafanyianga, unaweza ukaoga nayo ukatia nia zako, unaweza ukatengeneza mafuta yako venye mimi nimetengeneza yangu ya kivumbazi. Hata sahii natumia mafuta yangu ya kivumbazi na kitunguu saumu na olive oil, na nikaifanyia rukia guys. Nikichukua tu tone moja hivi nikijipaka, mimi si, yani kama ni haki inatendeka, kama ni mimi nimekosea mtu lazima nimuombe msamaha ama nimfanyie haki. Na kama kuna mtu anataka kunidhulumu, hata nidhulumu, kwa sababu kwa ile mafuta nimeomba Mwenyezi Mungu sitaki dhuluma, anikinge na kila shari. Kwa hivyo hakuna vitu kama hizo zinanipata kwa nini, kwa kazi yangu. Sawa. Sasa wewe jipake hiyo mafuta, ukijipaka mwambie Mwenyezi Mungu, nikipaka hii mafuta jalia tu makastoma wakuje tu, wavutiwe tu na hiyo maombi walete. Si watakuja guys. Msipate shida. Mungu sio masikini. Maisha imepanda Kenya, lakini Mungu maisha kwake iko ndrrr. Unga imepanda Kenya, kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu imepanda. Vitu ziko, kila kitu. We maisha tu imegeuka hapa duniani, lakini Mungu ako na kila kitu. Kila kitu Mwenyezi Mungu ako nayo. Muombe, muombe, muombe. Tumia mimea Mwenyezi Mungu kuoga nayo, kujitoahirisha nayo. Tumia, haina shida yoyote. Cha muhimu ni kuomba Mungu. Omba Mungu, amka usiku uombe Mwenyezi Mungu akupatie mume. Asipokupatia jua kuna mwenye anaandaa, atakuja wakati wake ukifika. Sawa guys, wacheni nianze kupika, napikanga haraka sana na mubarikiwe. Hassan, nilikuwa naambia, si nimekuambia venye leo Mungu amenifanyia miracle. Eh? Ndio brother yangu. Hata sijampigia bado hiyo story, nimekuja nikamwambia haki. Maombi inafanyanga kazi. Maombi. Eh? Nikamwambia maombi imefanya maombi inafanyanga kazi. So guys, mubarikiwe. Kama huja subscribe, subscribe. Kama hujafinya notification, hit. Hata kama una credit, hiyo video itakugojea hapo na tutabarikiwa sisi wote. Kama hujalani kitu, sijui. Hasa ningojea. Sawa guys. Nataka kupiga 1 2. Hasa usiende.